Naongea vitu ambavyo mimi mwenyewe nimepitia. Unapigiwa simu unaambiwa, unapitia. Last Sunday but one, I think it was on a Saturday. Nilipigiwa simu naambiwa niko na mapacha wawili, mmoja ananyonya, mwingine tangu juzi hataki. Mapacha ni wawili. Na nikapigiwa simu na mimi nikamwambia ni sawa, mwekelee mtoto mkono nimuombee. Na nikamwombea. Nilipomwombea immediately akaanza kunyonya. Kwa hivyo ni roho ilikuwa imewekwa ndani yake afunge. Mtoto wa miezi sijui 6 anajua kufunga. Anajua kufunga mtumishi? Huyu mtoto ana miezi ngapi? Miezi 3. Imagine miezi 3 hadi afunge. Ukiona mtoto unanyonyesha na hataki, ujue amefungishwa na mapepo. Wamemfungisha kwa lazima ili huko kufunga, kwa maana hali mambo yake yaishe. So saa hiyo hiyo chukua silaha katika ulimwengu wa roho na uombe na umwambie mtoto wangu wakati wa kufunga haujafika. Kemea kama ni roho ya Shakahola, kemea iende, ya kufungisha mpaka watoto wadogo, unakemea.
Kabisa.
Na wakati tutatangaza mfungo hapa, sio mfungo wa watoto kama hawa, ni mfungo wa watu wazima. Amen.
Amen.
Kwa hivyo si kawaida, chochote unaona kinatendeka ndani ya mtoto si kawaida. Amen. Kesha inaokuja mkumbuke kuombea. Nimekumbuka yule mtoto. Wakati wa ibada mahubiri yakiendelea, kuna mtoto ulialia. Kwa hivyo mkumbuke hiyo hitaji kesha, muombe kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kesha hii iliyopita tuliomba wale watu wamezibwa masikio wako hapa na wanafaa kuja hii kanisa waje. Tuliomba hiyo. Na nikawaambia kuna watu hapa hawajui kama hapa kuna kanisa, wakipita wanaona tu ni ule uwanja wa zamani. Hiyo inafanyika katika ulimwengu wa roho. Lakini kwa sababu tumegundua siri, mtawaona wataanza kuja. Niliwaambia kitambo tufike Disemba, hapa mahali hapatatosha watu.
Amen.
Hawatatosha watu. Na Januari watake wasitake, ndio tunateremka hapa sasa chini. Kwa sababu Mungu anaenda kusimama na neno la nabii wake. Na neno la nabii halina reverse tena. Kwa hivyo wewe shujaa wa Mungu, shika silaha yako vizuri na usimame na neno la Mungu.
Amen.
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 Umesikia vizuri, kujenga kwake iligharimu mkono wa Bwana. Kinyesi ambayo inatoa moshi, si kinyesi ya asubuhi, ni kinyesi ambayo ilikunywiwa usiku wa manane, lakini ikawekwa fresh kwa sababu ya hiyo moshi yake. Ni manukato ya mawasiliano ya wachawi. Network ya simu huwa simu iko zima wakati network inafanya kazi. Kwa hiyo ile moshi ni ya kufanya kwamba uchawi uko fresh na mawasiliano yanaendelea. Ndio hiyo harufu na manukato ya moshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi mliwahi pita kwa msitu mnasikia harufu ya watu wanapika, yani chakula? Mnasikia harufu nzuri ya chakula kinakarangwa na ni msituni na hakuna nyumba. Umewahi sikia hiyo? Basi hiyo ni madhabahu ya mizimu. Wanavika vyakula vyao visivyoonekana na macho na damu. Ama unapita mahali unasikia marashi, marashi ya nguvu, na ukiangalia hamuna mtu yoyote, marashi ya kuzimu. Ama unapita mahali unasikia harufu mbaya ya kuoza, na ukiangalia hakuna maji machafu mahali, lakini uvundo umepita. Magonjwa ya tumbo, toka hapo na unaenda kuumwa na tumbo usiku huu, sababu kuna roho imeachiliwa. So usichukulie kila kitu cha kawaida. Na kuna majini ambayo huwa yanatembea kwa barabara, huwa yanatangatanga, yanaenda na hayajapewa komandi yoyote. Yao yanatembea tu, yanatafuta yoyote aliye na nafasi ya kuwakaribisha. Unawakaribishaje? Kazi yako ni kusengenya, cho inaingia ndani.
Unayakaribishaje? Kiburi, choo inaingia ndani yako huku kwa njia tu, yanatembea tu. Wewe unaona mtu, kumbe si mtu, ni jini. Hata wengine wenu mnaishi na majirani, kumbe majirani ni majini na mjui. Siku hilo utaanza kuomba kwa sauti, ndio utaanza kusikia vitu vikigonga mabati, wana cause destruction. Kumbe umechokoza vitu vyao na ni majirani zako. So unasikia mchango unaanguka, unasikia bati ko, spirit of destruction. Usahau chenye unaombea. Na hiyo hiyo roho ndio huwa inatumwa, unaambiwa ombea chai, unaanza kupeleka maombi Machakos. Spirit of destruction. Wangapi mmewahi ku experience hiyo? Mtu anaambiwa ombea chai, anaanza kuomba, anaenda mpaka Machakos, anaombea mpaka walio safarini, wanaenda wanafika, mkianza kunywa chai inarudishwa jikoni tena. Kama uko na hiyo shida, ishindwe katika jina la Yesu. Hayo si maombi, hiyo ni safari umeingia. Ukiambiwa ombea chai, jamani, ombea chai. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa ombea safari, ombea safari. Haya mambo mengine achia wenyewe. Wengine wenu mnajiingizanga kwa shida kwa sababu ya kwenda direction ambayo hamujapewa instruction. Na kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kuliko dhabihu.
So ukiambiwa ombea chai, inua mkono, mwambie Bwana asante kwa ajili ya chai. Achana na kufunga mapepo. Nguvu ya kufunga mapepo tumia wakati uko kwa vita. Chai imeingia vita saa ngapi? Jamani, chai. Dada, ni sawa kufunga mapepo kwa ndani ya chai? Unless mwenye amekuletea chai ni mchawi, ni sawa, funga mapepo. Lakini sasa Joy ndiye ameleta chai kwa meza na ametoka kutuoshi hivi hapa, unaanza kufunga mapepo ndani ya chai. Si unamuingilia Joy. Siku ingine hata kupikia hiyo chai. Utaenda kwake na atasema kama kazi ni kufunga mapepo ndani ya chai, hamuniamini, basi enda kwa point yenye umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni wimbo umeambiwa imbisha, imbisha wimbo. Haleluya. Na Bwana atatumia kile utakachofanya kutatua shida yako. Kwa hivyo ufunguo wa maisha yako uko nao wewe mwenyewe. Mathayo 18:18 inasema chochote utakachofungua duniani na mbinguni kimefunguliwa.
Funguliwa.
Wewe utakachofungua, tutakachokubaliana hapa sisi, Bwana juu ameweka tiki. Amen.
Amen.
Kwa hivyo naomba tusimame, nataka kuomba.